Hichi ulikuwa ukijui. Waafrika wengi ndio tunaozaniwa kwamba ni wachawi, lakini ngoja basi nikujuze yale ambayo huyajui katika kipindi hichi kifupi. Waafrika kwa kiujumla, kulingana na dini zetu na tamaduni zetu, zimetufanya watu wengi wahisi kwamba sisi ndio wachawi kwa namna moja au nyingine. Lakini ukijaribu kufuatilia katika peji tofauti tofauti na ukiuliza katika majarida tofauti tofauti, nchi gani ambayo basi inasifika kwa uchawi, basi itaanza kabisa, utaambiwa kwamba ni the United States, yani the United States of America. Waamerika wengi walikuwa wanatumia uchawi unaoitwa Salem Witchcraft Trials. Uchawi huo ulihifadhiwa katika museum moja kubwa sana. Uchawi huo kwa kiasi kikubwa sana ulitumika ka karne ya 17. Kipindi hicho nadhani hata mmoja wetu alikuwa bado hajazaliwa. Nikujuze tu pia sehemu ya pili au nafasi ya pili ambao wanaishika basi ni the United Kingdom. Hawa wanakuwa ni watu wa England, Scotland na mataifa mengine tofauti tofauti. Lakini nikujuze pia kuna mataifa kama Scandinavia, kuna mataifa kama Romania. Hayo pia yanashikilia katika top 7 ya mataifa ambayo wanatumia uchawi kwa kiasi kikubwa sana. Hili najua ulikuwa ulitambui na wala ulikuwa haulijui. Kwa namna moja au nyingine, ikibadilisha definition ya uchawi kuja kwenye the magic trick, yani triki za uchawi. Ukijaribu kuangalia katika video hii, nimejaribu kukuonyesha kwamba kuna moja kati ya vidonge ambavyo kijana huyu alijaribu kuvimeza, na baada ya kukimeza kile kidonge, basi alikifanya kile kidonge kikapita katika sehemu yake ya ngozi, na mwisho wa siku katika kile kidonge basi akaja akakitoa katika sehemu yake ya jicho. Tazama, alifanyiwa triki hii basi ni msanii mkubwa kabisa ambaye tunamjua kama The French Montana. Kidonge kikatoka katika sehemu ya jicho. Sasa utajiuliza inawezekana vipi katika tamaduni au katika maisha ya kawaida basi mtu kuweza kutoa kidonge katika sehemu ya mdomoni kukipeleka mpaka sehemu ya jichoni? Na basi akafanya tena triki nyingine tena, kama wanavyoita the magic trick. Alimwambia kwamba bodyguard huyu wa French Montana kwamba ambebe almost kama mtoto, lakini baada ya hapo alipombeba kama mtoto basi aweze tena kumshusha, na kama atambeba raundi ya pili basi atamlipa pesa almost ilikuwa ni dola 2000. Sasa katika raundi ya kwanza bodyguard yule basi alifanikiwa, kama unavyoona, alifanikiwa kwa raundi hii ya kwanza, lakini ilikuwa ni so easy. Akamwambia tena, niangalie katika macho yangu kwa dakika chache zile zile. Basi alipomwangalia katika macho yake, basi alivyojaribu tena kumuinua, basi ilishindikana. Binafsi unaweza ukajiuliza kwamba bodyguard alikuwa ana act. Hapana, bodyguard alikuwa anahitaji pesa ile pale na alishindwa kabisa kumbeba kijana huyo. Hivyo nikujuze tu kwamba ni moja kati ya mataifa, anaishi katika moja kati ya mataifa yale 7 ambayo yanatumia uchawi kwa kiasi kikubwa sana na yanatumia katika njia ambayo ni ya tofauti, na unaweza kabisa ukajiuliza inawezekana vipi mtu kushindwa kumuinua mwenzake. Raundi ya kwanza ameweza, anapomshika mkono, raundi ya pili unashangaa anashindwa. Basi baada ya hapo, baada ya kumshika, then atakapojaribu tena kumuinua, raundi hii inashindikana na pesa kabisa inakuwa kabisa imeshaandaliwa kwa ajili ya kupewa. Sio kwamba watu hao hawataki pesa hizo, bali wanazihitaji pesa hizo, lakini inashindikana sasa kumbeba kijana huyu. Hii ni triki, bali hii sio triki, bali ni uchawi. Ni kitu ambacho ni kigumu sana na ni kitu ambacho hata katika hali ya kibinadamu sio rahisi iweze kutokea, bali ni hali ya namna nyingine. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Nitakujuza yale ambayo ulikuwa huyajui. Bye bye for now.